Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 8 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha namna ya kujipima, kujichekecha wenyewe, mawazo, maneno, matendo na tabia zetu. Pia anatufundisha namna ya kumchekecha na kumpata kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli. Hivyo tuombe neema ya kujichekecha wenyewe, pia neema ya kuruhusu kupimwa, kuchekechwa na kukosolewa na wengine. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 4 hadi ya 7.
Kutikisa chekecheke itabaki wishwa, vilevile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi, vilevile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake, vilevile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usijemsikia anajadili. Hakika hilo ni jaribio la mwanadamu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 54 hadi 58.
Wapenzi, uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe, atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili kutoka katika Injili ya Luka. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Luka sura ya 6 ya 39 hadi 45. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linatufundisha namna ya kumpata kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli. Kitabu cha Yoshua bin Sira ni kitabu kilichoandikwa miaka 200 kabla ya Kristo kuja. Kitabu hiki cha Yoshua bin Sira kimetolewa katika maandiko matakatifu na Waprotestanti. Kitabu hiki na vingine vinne viliondolewa miaka ya 90 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Wayahudi baada ya Yesu kupaa mbinguni walikaa baadhi ya viongozi na kuanza kuvipitisha upya vitabu, na kigezo kimojawapo cha kupitisha kitabu ni kwamba lazima kiwe katika lugha yao, mfano Kiebrania. Kitabu hiki cha Yoshua bin Sira na vingine havikuwa katika lugha yao, hivyo viliondolewa. Hivyo Waprotestanti nao wakaviondoa. Lakini Kanisa Katoliki huvikubali vitabu hivyo kutokana na mafundisho yake mazuri, na vilipitishwa na kanisa la mwanzo na mitume. Pia mitume walivitumia, kwani ni kitabu chenye mafundisho mazuri. Yoshua bin Sira, mwandishi wa kitabu hiki, ni msomi.
Aliyajua maandiko matakatifu. Katika somo la leo, Yoshua bin Sira sura ya 27 aya 4 hadi ya 7 anashauri namna ya kumpata kiongozi rafiki na mchumba wa kweli. Yoshua bin Sira, pendekezo la kwanza analotoa ili kumpata kiongozi rafiki mchumba wa kweli, lazima kumchekecha. Kwa kutikisa chekeche huonekana pumba, ndivyo ionekanavyo takataka ya mtu katika usemi wake. Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 4. Sote tunajua kazi ya chekeche ni kuchekecha, kuondoa vitu visivyostahili. Katika kuchekecha vitu visivyostahili huondoka vyenyewe. Baada ya kuchekecha, kitu kinachobaki ni kile kinachostahili, kitu safi kisicho na makandokando. Kinachobaki ni kile kinachostahili kwa matumizi yako. Hivyo Yoshua bin Sira anapendekeza ili kumpata kiongozi wa kweli, rafiki wa kweli, mchumba wa kweli, lazima umchekeche kama unavyochekecha nafaka ili upate kitu kizuri. Viongozi tusipowachekecha tabia zao wakati wa uchaguzi, hatutapata viongozi wazuri. Ndiyo tutapata viongozi wasiomcha Mungu, viongozi wa rushwa, mafisadi. Tutapata viongozi wa binafsi wanaojijali tu wao. Tutapata viongozi wasio na maadili. Tutapata viongozi wasiowajibika. Lakini tukiwachekecha tabia zao kabla ya kuwachagua, tutapata viongozi wazuri wenye upendo, wanaowajibika, wenye maadili mazuri, wacha Mungu na wanaojali wengine. Ndiyo maana vyama vya siasa kabla ya kumsimamisha mgombea lazima wajumbe wachekeche na kuchagua ni yupi anafaa. Baadaye wananchi wote tunahusika kuwachekecha na kuwapigia kura wakati wa uchaguzi. Hivyo ni vyema viongozi waliochekechwa na wananchi uchaguzi wao waheshimiwe. Rafiki mchumba. Vivyo hivyo, ukitaka kumpata rafiki wa kweli, ukitaka kumpata mchumba wa kweli, lazima umchekeche kwanza. Usipochekecha utapata rafiki au mchumba ambaye ni msengenyaji, ambaye hamchi Mungu, ambaye hana upendo wa kweli, ambaye ni malalamikaji daima, ambaye hawajibiki, ambaye ni katili, ambaye sio msamehevu, ambaye sio mtiifu, sio mnyenyekevu, sio mvumilivu. Usipomchekecha na rafiki yako au mchumba wako kabla ya kuoana, kuna hatari ya ndoa kuvunjika na kugombana mara kwa mara. Ndoa nyingi zilizovunjika au ambazo zipo hatarini kuvunjika ni kwa sababu kabla ya kuoana hawakuchekechana vizuri. Ni katika kuchekecha utatambua yupi anakufaa na yupi hakufai. Pendekezo la pili analotoa Yoshua bin Sira ili kumpata kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli, lazima kumpima na kumjaribu kama tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 5. Hivyo kabla ya kumchagua kiongozi, rafiki, mchumba, ni lazima kumjaribu. Je, ni mcha Mungu? Je, ana upendo? Je, ana huruma? Je, ni mvumilivu? Je, ni mnyenyekevu? Je, anajali wengine? Je, ni mwajibikaji? Je, ana maadili? Je, anashaurika akishauriwa? Je, anaonyeka akionywa? Je, anafundishika akifundishwa? Ni lazima kumpima na kumjaribu kama anakufaa. Je, ni mwaminifu? Je, hana kiburi? Mungu mwenyewe daima hutupima na kutujaribu kama tunafaa kwa kazi yake. Ayubu alipimwa na kujaribiwa. Manabii walipimwa na kujaribiwa. Bikira Maria, pamoja na kwamba alikingiwa dhambi ya asili, alipimwa na kujaribiwa. Watakatifu walioko mbinguni walipimwa na kujaribiwa. Mwanawe wa pekee Yesu Kristo alipimwa na kujaribiwa. Ndugu wapendwa, Yoshua bin Sira anapendekeza namna ya kumchekecha, kuwapima na kuwajaribu viongozi, rafiki yako, mchumba wako. Yoshua bin Sira anapendekeza tuwachekeche, kuwapima na kuwajaribu kwa njia ya maneno na matendo yao. Tutawatambua, maana ukitaka kumjua mtu angalia maneno na matendo yake. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 ya 6 hadi ya 7. Hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kuwachekecha, kuwapima na kuwajaribu viongozi wako, rafiki yako, mchumba wako kabla hamjamchagua mtu unayeweza kuendana naye, mume wako, mke wako au kiongozi wa kukuongoza. Ni lazima umchekeche, kumpima na kumjaribu. Ndugu wapendwa, kumpata kiongozi, rafiki, mume, mke mkamilifu kwa 100% ni ngumu, hutampata, kwani kila binadamu ana madhaifu yake. Wala utampata yule atakayeweza kuendana naye na kuchukuliana nao. Kumpata mwenye wafadhali utampata, lakini mkamilifu kwa 100% utampata. Na ili kumpata huyo mwenye wafadhali ni lazima kumchekecha. Kabla ya kumwamini mtu ni lazima kumchekecha, kumjaribu na kumpima Kwa maneno na matendo yake. Je, ni msema ukweli au daima ni mwongo? Je, kabla ya kuongea anachekecha maneno yake au anaongea yasiyofaa na mambo ambayo hubomoa daima? Ndugu wapendwa, Yoshua bin Sira kwa kupitia somo hili anatufundisha kuchekecha tabia zetu. Tabia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu tunapaswa kuzichekecha. Tabia mbaya ambazo hazipendezi katika jamii tunapaswa kuzichekecha ili tuwe na tabia nzuri. Baada ya kuchekecha, kinachobaki ni kitu kizuri. Hivyo tuchekeche tabia mbaya: wizi, wivu, majivuno, uchoyo, ulevi, ufisadi, uzinzi, ukatili, uonevu, masengenyo na kadhalika. Baada ya kuchekecha tabia hizo, tunapaswa kubaki na moyo safi na tabia njema zinazompendeza Mungu. Tano, tuchekeche maneno yetu kabla ya kuongea. Yoshua bin Sira kupitia somo hili anatufundisha kuchekecha maneno yetu kabla ya kuongea jambo fulani mbele za watu. Kwa maneno watu hupima tabia yako. Hivyo kabla ya kuongea jambo fulani lazima kuchekecha maneno yako. Kwa watu wasio na faraja na matumaini, chekecha na uongee maneno yale yanayoleta faraja na matumaini. Kwa mtu aliyejeruhiwa, chekecha na upate maneno yatakayomfariji. Kabla ya kuongea lazima uchekeche na upate maneno mazuri ambayo hayatajeruhi wengine. Daima tuchekeche maneno yetu ili daima tuongee maneno yanayojenga na sio maneno yanayobomoa. Katika kuchekecha maneno lazima ujue unaongea na nani na ni wakati gani. Watu daima wanapenda kuusikia ukweli. Hivyo ni lazima kuchekecha maneno ya uongo tuyaache na tuwaambie ukweli daima. Sita, matokeo ya kutokumchekecha kiongozi, rafiki, mchumba. Yoshua bin Sira anatuasa usimwamini mtu haraka pasipo kumpima, kumjaribu na kumchekecha. Ukimwamini rafiki yako kwa haraka pasipo kumchekecha kwanza tabia zake, ipo siku atakujeruhi kwa maneno na tabia zake. Ukimwamini mchumba wako kwa haraka na kuoana pasipo kumpima, kumjaribu na kumchekecha, kuna uwezekano ndoa hiyo kusambaratika. Ukimwamini kiongozi kwa haraka ukamchagua pasipo kumjaribu, kumpima na kumchekecha, baadaye atakuja kutuumiza, kwani hatakuwa mwajibikaji, atajijali mwenyewe, hatapokea ushauri wa mtu, atakosa uaminifu. Ndoa nyingi zimevunjika ni kwa sababu wanandoa hawakuchekechana. Hivyo ushauri wa Yoshua bin Sira ni wa kuzingatia. Ndugu wapendwa, baada ya kuangalia namna ya kumpata kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli, somo la Injili linatufundisha juu ya sifa za kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli. Kwanza, asiwe kipofu, ambaye Kristu ambaye ni mwalimu wa kweli. Kabla ya kutenda ajisafishe, aondoe boriti lake. Akitekeleza hayo atazaa matunda mazuri. Hivyo kupitia somo la Injili tunapata mafundisho yafuatayo. Kiongozi kwanza kabisa ajichekeche mwenyewe. Ndugu wapendwa, sifa ya kwanza ya kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli ni lazima ajichekeche mwenyewe, ajipime na kujijaribu mwenyewe kabla ya watu hawajampima, kumjaribu na kumchekecha. Kiongozi lazima ajisafishe kwanza mwenyewe, atoe kwanza boriti lake, yaani makandokando yake. Kiongozi hataweza kuwaongoza wengine kama hajajisafisha. Kiongozi ajichekeche na kujipima mwenyewe kama ni mvumilivu, ni mwajibikaji, kama ana upendo, kama ni mnyenyekevu, kama ana huruma, kama yupo safi, hana makandokando. Maana ukiwa na boriti, maana yake makandokando, unapoteza mamlaka moja kwa moja. Hutaweza kukemea, kukaripia na kuonya, maana wewe mwenyewe unayatenda hayo hayo. Kiongozi anapaswa kurekebisha wengine kwa upendo, akitambua kuwa yeye mwenyewe ni binadamu na yupo katika hali ya dhambi. Hivyo busara lazima itumike kujipima na kujichekecha mwenyewe kwanza kabla hujapimwa, kujaribiwa na kuchekechwa na watu wengine. Kama ni kiongozi unataka kugombea uongozi, ni lazima ujipime na kujichekecha mwenyewe kabla hujapimwa na kuchekechwa na watu. Kabla hujatafuta rafiki au mchumba, jichekeche kwanza mwenyewe tabia zako. Ondoa kwanza boriti lako, yaani makando kando yako. Kabla ya kuongea, chekecha mawazo yako na maneno yako. Ndugu wapendwa, sifa ya pili ya kiongozi, rafiki au mchumba wa kweli ni lazima akubali kuondolewa boriti, yaani kushauriwa pale anapokosea. Sote ni binadamu, hakuna mkamilifu. Hivyo hakuna kiongozi ambaye ni mkamilifu kwa 100%. Hivyo kiongozi anapokosea, anaposhauriwa, ni lazima akubali kushauriwa na kukosolewa. Kiongozi, rafiki, mchumba ambaye hayupo tayari kushauriwa, na kukosolewa, huyo hafai kuwa kiongozi. Hafai kuwa rafiki yako au kuwa mume wako au mke wako. Ndiyo maana kabla ya kufanya uchaguzi ni lazima umpime, umjaribu na kumchekecha. Mara nyingi sisi viongozi hatupo tayari kushauriwa na kukosolewa, kwa sababu mara nyingi sisi tumezoea kushauri wengine, kuwakosoa wengine na kuwachekecha wengine. Hivyo ninaposhauriwa, kukosolewa na kuchekechwa na watu kama kiongozi, na kuwa sijazoea hali hiyo. Hivyo ili tuweze kushauriwa, kukosolewa na kuchekechwa, hatua ya kwanza ni lazima nijipime na kujichekecha mwenyewe kwanza kabla ya kuchekechwa na watu. Kiongozi anayejichekecha na kujipima mwenyewe kabla ya kuchekechwa na kupimwa na watu, huyo anakuwa ni kiongozi mzuri. Kwa kuwa tunaishi na watu na wanaona maneno, matendo na tabia zetu. Ni lazima tukubali kushauriwa, kukosolewa na kuchekechwa na wale tunaowaongoza. Kwani unavyojijua wewe wakati mwingine ni tofauti na watu wengine wanavyokujua. Sifa ya tatu ya kiongozi, rafiki, mme au mke, asiwe kipofu. Kipofu ni mtu asiyeona njia, na mtu kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, kwani watatumbukia shimoni. Hivyo kiongozi ni lazima awe na maono, awe na mitazamo ya mbali. Kiongozi asiyewajibika ni kipofu. Kiongozi asiye na maono na mtazamo ni kipofu. Kiongozi anayeshindwa kukaripia na kuonya pale inapobidi, huyo ni kipofu. Kiongozi ambaye hataki kushauriwa, kukosolewa ni kipofu, kwani haoni hata makosa yake. Katika familia, watoto hawana maadili kwa sababu wazazi ni vipofu. Huenda wazazi wenyewe hawana maadili. Hivyo ni lazima wao na watoto wao watatumbukia shimoni. Mzazi anayeshindwa kumkaripia na kumuonya mwanaye anapofanya makosa, huyo mzazi ni kipofu. Kiongozi anayeshindwa kukaripia na kuwaonya watu wake ni kipofu. Hivyo kiongozi ni lazima aijue njia na waongoze watu wake katika ile njia ya kweli. Kiongozi asiyejua njia atawaangamiza watu anaowaongoza, watatumbukia shimoni. Sifa ya nne ya kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli ni lazima amvae Kristo. Kwa sababu tumesikia katika somo la Injili Yesu anasema, mwanafunzi hawi mkuu kupita mwalimu wake. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 40. Maana yake Yesu ni mwalimu wetu kwa maneno na matendo. Yesu alikiishi kile alichofundisha. Yesu ni mwalimu wa huruma, upendo, uvumilivu, uaminifu, uwajibikaji. Yesu anataka kila kiongozi aige kutoka kwake. Hivyo kiongozi wa kweli, rafiki wa kweli, lazima amvae Kristu, mwalimu na kiongozi wa kweli. Kiongozi wa kweli akimvaa Kristu, maana yake Kristu mwenyewe atamfundisha namna ya kuongoza watu aliokabidhiwa. Yesu atamfundisha kuwa na huruma, upendo, uvumilivu kwa watu wanaoongoza. Hivyo ili uweze kumpata kiongozi, rafiki, mchumba wa kweli, ni lazima amvae Kristu. Kiongozi wa kweli, rafiki wa kweli, mchumba wa kweli ni yule aliyemvaa Kristu, kwani atakuwa na hofu ya Mungu. Sifa ya tano ya kiongozi wa kweli ni lazima awe kama mti unaotoa matunda mazuri na kugombaniwa na watu. Tumesikia Yesu anatoa mfano huu katika somo la Injili, Injili ya Luka sura ya 6:45. Ili uweze kutoa matunda mazuri yenye kugombaniwa na watu, ni lazima umvae Kristo. Utagombaniwa na watu kama utakuwa umemvaa Kristo, maana utatoa matunda ya upendo, huruma, unyenyekevu, uvumilivu, utii. Ukitoa matunda mazuri ya namna hii, watu watakugombania, watakuchekecha kwa sifa hizo, watakuja kwako ili uwashauri, uwaongoze na kuwasaidia, na utapata marafiki wengi. Kiongozi anayetumia nguvu kubwa kujinadi, huenda ni kwa sababu hajamvaa Kristo mwalimu wetu, na hivyo hana matunda ya upendo, utii, unyenyekevu, uwajibikaji. Matunda yake ni machungu. Kiongozi anayeiba kula ili awe kiongozi ni dhahiri kwamba hajamvaa Kristo. Ndugu wapendwa, baada ya kuangalia sifa za kiongozi rafiki wa kweli, somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 54 hadi 58 linatufundisha namna kiongozi rafiki, mme, mke, baba, mama, kijana anavyopaswa kuishi ili mwisho wa siku apate tuzo mbinguni, au namna sote tunavyopaswa kuishi hapa duniani ili mwisho wa siku tupate tuzo mbinguni. Katika somo la pili, Paulo anawaandikia Wakorinto ili kuwatoa wasiwasi baadhi ya Wakorinto juu ya kifo na ufufuko. Kwani baadhi yao waliwaza ni bora wafe bado wakiwa vijana ili watakapofufuka wafufuke katika ujana wao. Walisahau kuwa katika ufufuko tutapewa miili mipya ya utukufu. Wao walidhani ukifa ukiwa kijana utafufuka ukiwa kijana, ukifa ukiwa mzee Utafufuka ukiwa mzee. Hivyo Paulo anawapa fundisho la kweli kwamba ni kweli tunakufa na miili yetu inaoza, lakini katika ufufuko tunapewa miili mipya ya utukufu, miili isiyo na vilema wala makandokando. Hivyo kifo hakina nguvu mbele ya Kristo aliyekufa na kufufuka. Hivyo Paulo anatusisitiza juu ya mafundisho mawili yafuatayo. Kwanza, tuishi maisha ya ufufuko. Maisha ya ufufuko ni maisha yasiyo na makandokando. Tukiwa hapa duniani tujitahidi kuishi maisha ya ufufuko, maisha yasiyo na makandokando. Ulevi ni makandokando, uzinzi ni makandokando, ufisadi ni makandokando. Ulevi ni kuishi maisha ya makandokando, usengenyaji ni kuishi maisha ya makandokando, dhuluma ni kuishi maisha ya makandokando, ni maisha ya kifo. Hivyo kiongozi, baba, mama, vijana, watoto, sote tunaalikwa kuishi maisha yasiyo na makandokando. Tusiishi maisha ya kifo. Tukiishi maisha ya kifo, mwisho wetu utakuwa ni mbaya. Fundisho la pili, Paulo aliwaasa kwamba daima waitende kazi ya Bwana ili iwastahilishe kufika mbinguni, na kwamba taabu wanazozipata sio bure katika Bwana. Ujumbe huu wa Paulo unatuhusu na sisi kwamba tukiwa hapa duniani tujitahidi kuifanya kazi ya Bwana ili tutakapokufa hizo kazi ya Bwana tuliyoifanya hapa duniani itustahilishe kupewa miili ya utukufu na kufika mbinguni. Hivyo kila mmoja wetu, kazi unayoifanya uifanye kwa uaminifu ili utakapokufa ikustahilishe kupewa mwili wa utukufu na kufika mbinguni. Kazi unayoifanya itakustahilisha kufika mbinguni kama unaifanya kwa uaminifu, upendo, unyenyekevu, uvumilivu na uadilifu mkubwa. Hivyo ndugu zangu, tuombe neema ya kujipima, kujichekesha wenyewe, mawazo, maneno, matendo na tabia zetu. Pia tuombe neema ya kuruhusu kupimwa, kuchekechwa, kukosolewa na wengine. Pia tuombe neema ya kuifanya kazi ya Bwana na kuishi kwa uaminifu, upendo, unyenyekevu, uvumilivu, huruma na uadilifu, ili mwisho wa siku kazi tunazozifanya hapa duniani zitustahilishe kufika mbinguni na kupewa miili ya utukufu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi.